Uliniona toka mbali.
Fanyaje?
Ilikuwa ni mimi na rafiki yangu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa miaka 50 ya WAWATA parokiani, jubilei ya miaka.
Jubilei, yes.
Pia ilikuwa ni uzinduzi wa WAWATA CHIPUKIZI parokia. Mida ya saa 11 nilipigiwa simu nikaambiwa, Justina, we na rafiki yako mmepangwa kesho wakati wa kupeleka neno mtabeba mikuki.
Wacha we.
Sasa nikaona tunavaa nini? Nguo za WAWATA ndio hivyo hatuna, tufanyaje? Kwa ndo
Kitenge huna.
Kulikuwa na vitambaa watu, dadangu alikuwa akashona gauni la WAWATA.
WAWATA.
Vipande ambavyo vilikuwepo, vitenge ambavyo vilikuwa vimebakia, kwa sababu mimi sikuwa na kitenge muda ule. Ndio nikaona nitafanyaje?
Changamoto imegeuka fursa.
Ehe.
Wow.
Nikaona ninafanyaje ili tupate nguo. Kwa hiyo tukawa nimetengeneza, tukavaa, kweli tulipendeza, tulipendeza sana.
Wow.
Tulivyopendeza, baadaye ndio ikaja ikapendekezwa ilipendekezwa tushone kama sare parokiani.
WAWATA CHIPUKIZI pale parokia Magomeni.
Tukashona baada ya Na mimi ndo nilikuwa fundi.
Na wewe ndio ulikuwa fundi? Wacha.
Tulivyoshona ndio hivyo likapata kibali na sasa hivi ni sare ya jimbo.
Ulivyosikia sasa ubunifu wako umeonekana machoni pa wengi na machoni pa Mungu pia niseme. Maana ni baraka, si ndio? Sasa vazi ambalo umebuni limetambulika na limefaa kuwa vazi la WAWATA CHIPUKIZI Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wakati unapata hiyo taarifa ulikuwa wapi kwanza?
Nilikuwa nimetoka mazoezi kwaya. Kwaya yetu tunafanyaga mazoezi kuanzia saa 1:30 hadi saa 3. Kwa hiyo tumemaliza mazoezi, mwenyekiti wa kwaya yetu akaniita akaniambia, Justina, abe njoo. Nikamfuata, una habari gani?
Mwenyekiti ni nani?
Mwenyekiti anaitwa Frank Sanga.
Frank Sanga, okay.
Una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Akaniambia kuna 1 2 3. Kwa hiyo pale pale nilifurahi. Nikarukaruka kwanza, nikaachana na mtoa taarifa kwanza. Nikarukaruka, nikazunguka pale, ndo nikarudi tena kusikiliza kinachoendelea.
Okay. Uliwaza siku moja ungefika kwenye hatua kama hiyo?
Hapana, sikuwahi kuwaza kabisa.
Haya, mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sauti Live na tupo katika sehemu ya kwanza. Nipo naye Justina Mathias, ni mwanakwaya kutoka kwaya ya BMM, Bikira Maria Mama wa Mungu.
Bikira Maria Mpalizo Mbinguni.
Bikira Maria Mpalizo wa Mbinguni, parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, akiendelea kufanya utume wake pale. Lakini kubwa ambalo limemuitia ili tuweze kuzungumza naye hapa, mbali na utume wa uimbaji, yeye ni mbunifu wa mavazi na vazi lake limeonekana kufaa, limeonekana zuri, limeonekana ni vema. WAWATA CHIPUKIZI Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakawa wanatumia vazi hilo. Na mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, na hii ni sehemu ya kwanza. Alipo naye Justina, mbunifu wa mavazi kutoka kwaya ya BMM parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, akiendelea kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Justina, umejipanga vipi sasa katika kuboresha huduma yako ya ubunifu wa mavazi?
Nimejipanga vizuri. Nitakuja vizuri, nitakuja
Au ni siri yako? Surprise anasema.
Nyinyi jiandaeni tu kupokea mambo mazuri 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 kutoka kwangu.
Jamani, wadau wa Sauti Live, jamani, mtaliona. Mnataka simame hapa hapa? Eh? Mimi ni nani nikatae sasa? Mimi nipo kwa ajili yako mtazamaji, au sio? Simama kidogo Justina basi wapate kukuona waliona hilo vazi. Mtazamaji, hili ndo vazi la WAWATA CHIPUKIZI ambalo limebuniwa na huyu Justina Mathias aliyesimama hapa. Hakutarajia kwamba moja kati ya bunifu zake zitakuwa zimesimama na mwisho wa siku zikapata nafasi mahala fulani, lakini Mungu ni mwema. Sasa Justina, Tunamtambua kama mbunifu wa vazi la WAWATA CHIPUKIZI, Na kama alivyotuambia kwamba ubunifu wake huu ulitokana na changamoto ya yeye kukosa kitenge kile chote kile kushona kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli moja tu ya WAWATA, lakini sasa changamoto alibadilisha ikawa fursa, na sasa imempatia nafasi nzuri sana.
Mwasisi.
Mwanamke ni mwalimu,
wanawake
ni jeshi kubwa,
mwanamke ni kanisa, wanawake
taifa hai. Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba,